Hii ni UTV, tupo Facebook na YouTube. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali tembelea subscribe channel yetu ya YouTube UTV. Mimi ni Lucien Mutuko. Siku ya leo tuko tuna keti, tunataka kuongea na mtu ambaye ni mgeni wetu, ambaye tutachonga naye mawili matatu na ni mwanasiasa. Je, mwanasiasa huyu ana mpango gani na tarafa letu? Je, mwanasiasa huyu anataka kutuambia nini? Hayo na mengine zaidi, karibu kwenye UTV, utaenjoy mengi.
Bile bana betu ba Fizi, nimuonda nimobwele nsao, lakini notenda meswahili mpaka kila mtu aungwe. Ine lane china ijile asa Berias nile mwana wa Fizi, nimeonda ni mubwele nsao wane. Niko na besoin nibambie habari kuhusu kile ninachopanga. Niko na besoin ni depose candidature yangu huko kwetu Fizi ili kuangalia kama tunaweza tukatetea tarafa yetu ya Fizi na tunaweza tukaleta maendeleo huko kwetu Fizi.
Mkubwa, tungependa kujua kwa sababu tumesikia umeshajieleza, umeshajitambulisha na umeongea kwamba wewe unataka kugombea, yani kupostuler mu territoire ya Fizi, si vile?
Oui. Ndio.
Tungependa kujua ni nini hasa ambacho kilikutuma sana yenyewe ilikupousse mpaka ukasema nifale niingie mu politique na ni postuler mu territoire ya Fizi.
Kitu kilinituma mie na ingia mu politique na ni postule mu zone yetu ya Fizi, nilikiangalia mu zone yetu ya Fizi kunakosekana vitu vingi sana. Ni vitu vingi venye abiendelei. Donc batu betulipatia ile madaraka betulichagua batufanzie vitu vya maana, lakini hakuna kitu walicho kifanya. Ndio maana mie sa vile jeune nilijisikia na niko na susia mingi sana juu ya tarafa yangu ya Fizi. Ndio maana mie nataka nitetee tarafa yangu ya Fizi, niangalie kama na sie tunaweza tuka kuwa parmi ya ma territoire zenye ziko bien kwa kila kitu.
Okay, tungependa tukujue vizuri kwa sababu kila mtu anakuja anaongea, unakuta mtu anakuja anakuambia ewa ni vote ni vote, mais haoneshi position. Je, est-ce que position yako ni wapi? Uko ku majorité ou bien uko ku opposition?
Mie niko kwa opposition parce que vitu yenye opposition iko nafanya abinifurahishi. Ingelikuwa seme bako nafanya vitu ya mzuri kama na mie niko ku majorité, lakini mie niko ku opposition, njo kwenye niko mie.
Na donc vitu ya majorité kunafanya vikufurahishi, uko ku opposition.
Abinifurahishi na hakuna haifanyi hata kitu kimwa kia maana.
Uko mu parti gani?
Niko mu ANAPAD, Alliance Nationale pour la Paix et la Démocratie. Njo parti niko amo mie.
Okay. Kiongozi wa ANAPAD ni nani?
Kiongozi wa ANAPAD anaitwa Dr. Mialano.
Hivi unaamini kwamba kweli uchaguzi utakuwepo mwaka huu?
Naamini kama hawatatia byabo bya bwizi bwizi ama bakileta bitu yenye abina maana, uchaguzi utakuwa. Na kwa sasa nahitaji uchaguzi uwe wa kweli, pasikuwe uchaguzi ya bwizi, hapana.
Okay, tukiangalia bilan ya depuis tulianzaka ma bitu ya kuvote enrôlement jusqu'ici, kuko batu benye banakwambiaka ki hatuyawezaka changer kitu, hakuna kitu kenye kishaka badilika. En plus kuko mpaka sasa hivi tuko tunaongea, kuna watu manyumbani kwao ambao washasema sisi hatutaenda mwa vile, tutaenda vitu vya kujienrôler, vya kuvote, si hakuna hata mabadiliko. Wewe sagisi wewe étant comme homme politique, uko na unaweza kuwa na nini ya kuongea comme conseil ou bien comme idéologie yako selon na hii situation?
Mie naweza ambia batu bote bakie bajienrôler parce que sisi ANAPAD tuko pale juu ya changement. Na gisi unasema wewe peke na njo gisi nilikwambia majorité hakuna benye bako nafanya. Bako tunafanya nini? Napeleka inchi donc bako napeleka inchi kuizika. Japokuwa sisi ANAPAD tunakuya pale juu tuangalie gisi tunaweza peleka nchi yetu mbele. Ndio maana sisi ANAPAD tunakia pale vile. Majorité haifanyi kitu na hata Tukiangalia depuis tubachagulie mpaka leo hakuna kenye baishafanya. Sasa mwa wengi unayua paske mwenye mko natembea sana, lakini mimi nishaangalia hakuna hata kimoja kibashafanya. Ndio maana ile souci na ndio ilituma mimi naingia mwanapati, paske ANAPADE ni parti yenye iko na vision mbele.
Sasa bon, ANAPAD na wewe comme wewe, comme gisi unasema kama unakuya kupostuler, mais tunapenda tujue projet zako ni nini, parce que comme mtu mwenye uko naona kama hakuna changement, muweye projet zako na wewe pour que le changement ikuwe ni nini yenye unapanga kwa watoto ya Fizi?
Mie siwezi aidia watoto ya Fizi ndabajengea barabara, hapana. Lakini najua rais atakayeingia madarakani, rais wetu Dr. Alano, rais wa parti ya mwenye iko mwanapati, atachange kila kitu. Na juu batu ya Fizi ni balete maendeleo. Sitakuletea ile kigozi ya mchele, kigozi ya nini, lakini nitafanya kitu kenye kitatuma wewe unapata kazi, na ile kazi ndio tatotisheko ile franga yako kidogo utakuwa nakula siku baada ya siku, kuliko kukupatia ile 1000 francs yenye itaisha kesho. Lakini nikikupatia ile kazi utaendelea kutumika, mimi naingiza na wewe unaingiza, mpaka mwisho tutakia fikia mwatua ya mzuri sana, na utakuta uchumi unapanda yulu sana.
Hicho kitu kenye kitatuma watu wanapata kazi ndio kitu gani kikutofanya?
Kitu gani kemine nitafanya? Kitu kia kwanza nilikuwa na besoin batoto ya Fizi yote ni baleteye, donc batu ye batabaforme juu ya kutengeneza ma jus naturel, na pako batu benye nitatoa inje bakie bafundisha kufa ma installation ya caméra de surveillance na kuinstaller ma panneau solaire ile, na kizani mtu akiyua kazi atenda lomba kazi fasi yengine na itamusaidia, na ule mwatamupatia ile maragi mchele nini haitakuwa hata na importance moya, paske mie nishamupatia kitu kitaendelea kumupatia kila siku, namfundisha kwa takuwa nachumua, kwa takuwa nachumia iko franga.
Unamfundisha kwa kuroa kuliko kumpa samaki. Okay, tungetaka kujua ile maformation itakuwa bataenda nauza ma materiel ou bien kuko disponibilité ya ma materiel ya formation.
Ile ma formation abatauza hata materiel moya, ile ma caméra de surveillance yote itakuya, yote iko disponible.
Okay.
Ile ma Canal Plus, ma antenne parabolique, gisi ya kutumikisha ile ma satellite, byote bitakuwa biko disponible na tutabileta kule juu ya kwanza ma formation nabo.
Kuformer ba installateur.
Ndio
Fizi ni zone ambayo yenye iko inasumbuliwa sana sana na mavita. Tukiangalia magroupe ya barebelle, ma mouvement rebellion yote yenye iko Mkongo, huku Fizi ndio kuko barebelle ya mingi, vita watu azishaki, ukilala unasikia hii masasi huku hivi na hivi, kitu ambacho kinasababisha development ipunguke mwingine, kuna kukosekana kwa maendeleo. Unasikia maji hamna, umeme, barabara na mambo ingine. Hivi we comme député provincial mwenye unasema unajitolea kuja kupostuler, unaweza ukaelewesha watu, kwa sababu kuna wengine watakuja wengi sana, ba député provinciaux wako watakuwa wa mingi sana tena sana kuja kupostuler, kila mtu atapenda wamchague. Unaweza tuambia qualité za mzuri za député wa mzuri mwenye watu wa Fizi wanapasha wachagule juu ya kutoka mwa matatizo yao, ni député wa aina gani?
kitu ke naweza ambia batu ya Fizi, tuangalie kwenye tulitoka na tuangalie kwenye tuko naenda. Kitu kia kwanza naweza sema kwa batu ya Fizi, tusichagui mutu juu alitupatia kigozi ya maragi, kigozi ya mchele, alitupatia yola, alitupatia nguo yake. Hapana. Tuangalie vile tulitumana kule balifanya nini. Na kama leo kwetu Fizi hakuna amani, kia kwanza na kitu ke mnapaswa jua, kitu ke kinatumaka amani sikui sana fasi ni maonje. ONG zikikuwa ziko mingi, paske pako ONG zenye ziko pale, vita ikikuwa eo wanapata financement, na zile ONG azwezi penda vita iishe Fizi juu eo wakwe na bapata financement. Lakini na yua ke a partir yenu mwe peuple ya Fizi, ba jeune benzangu, tukijiweka fasi moya tunaweza tukaboresha sécurité muzone yetu ya Fizi. Sécurité muzone yetu ya Fizi inapasha kuwa, na kama Tunaangalia vraiment benye tulipatia mwaka jana, ile mwaka inatoka tuliwapatia tukawavote, lakini unajikuta kwetu Fizi hakuna hata kitu kimoya. Juu nikisema seme o mie hapa en tant que jeune leo na postule na pita, nasema ke juu ya développement ya territoire yetu ya Fizi, ya zone yetu ya Fizi, nakamata naleta université pale Fizi, université ya kabambi ya mzuri, mutanilipa nitapata franga, sio hivyo?
Ndio.
Lakini bale ba toto banatoka hapa banaenda Bukavu, nabo si batabakia pale na banasoma mzuri, ile madépenses sinapunguka. Mais ile yote abafai nini? Abawazi benye bako kukiti. Kuhusu umeme kwetu Fizi, nayo ile nakuwaka na pousser juu ya nini? Juu ya ma insécurité na juu ya mavita. Courant ikikweko disponible, kila kitu kitakuwa mzuri sana. Na juu courant ikuwe disponible, haiko aseme mpaka gouvernement tuyo peke. Non, avec ile franga nyoko na pokea, munaweza ikala fasi moya mweye na batoto yote ya Fizi na jeunesse yote ya Fizi, munekala fasi moya, mnasema ki tufanye hai. Donc ni weye kujipeleka ku population, na population inakwambia, unawambia niko na kiwango kia hivi, tusaidiane na mwe mtu atele kidogo kidogo yenu, tuangalie gisi ya kuweka amani kwetu ama gisi ya kuweka maendeleo kwetu Fizi.
Donc ndo critères zenye na wewe utafanya.
Njo critères zemie nitafanya zile.
Unaahidi raia ya Fizi kama vile ndo utafanya.
Naidi raia Fizi iniunge mkono en tant que jeune, niko tayari kutumikia zone yetu ya Fizi, na ili zone yetu ya Fizi iwe zone katika zone zingine, zone nzuri. Ukikia chikuta kwetu Fizi pana mali nyingi sana, lakini kitu kinaniuma sana ukiangalia kwetu Fizi akuyapitaka hata goudron, na tuko na watu walikuwa kwa maposte ya mzuri sana mu gouvernement. Hakuna hata université nyeko itaweza kuwa parmi ya université za Sud Kivu, hakuna. Eske mtu ukiweka hata université yako en tant que député, batu wako nalipa batakuwa nasoma? Tukiangalia Augustin Matata Ponyo, Aliweka université kwa Kindu, pako watu wako toka Kinshasa banakia somea Kindu.
Université ya mkubwa.
Na Kindu ilikuwa nchi nani, ilikuwa nani yenye iko territoire nani province yenye iko reculée sana, lakini à partir yake batu kule walianza jenga, batu banza toka Kine ma Uganda mawapi kukuya fa nini, kukia somea pale. Na njo gisi kwetu Fizi tunapashwa fanya, tuangalie kama batu wanaweza kuwa natoka nje wanakia somea pale, parce que mtu akitoka nje anakia somea pale, ujue ke batu bakujenga nao batakia jenga pale na Fizi yetu itaendelea mbele.
Okay. Tukiachana na Fizi kwanza en particulier, twende en général Congo yote.
Ndio.
Parce que gisi nilikusikia, nilisikia ki parti yenu déjà mutapostuler jusqu'au niveau ya présidentiel.
Ndio.
Na président wa parti ulisema ni Dr.
Mialano.
Bialano. Je, ni projet gani mko nayo sasa mkongo yote yenye Bialano, Dr. Bialano iko nayo juu ya Kongo yetu?
Dr. Mialano ni mtu mwenye kuna mawazo ya mingi sana, na projet yetu tuko nayo Mkongo kwanza ni kusaidia kwanza nani jeshi yetu. Unajua kama insécurité iko ni juu ya jeshi inakosa nini? Mshahara. Unajikuta tunaenda ita majeshi kutoka nje tunawapatia mshahara kuzidia jeshi yetu yenye iko hapa. Habo batabakia tu kupora, bataingia muporaji. Lakini tukisema semeo tuikale fasi moya na gisi Dr. Mialano iko na waza ke akichukua madaraka, balimu banapata mshahara, basoda banapata mshahara,
Mais wanapokeaka?
banapokeaka, lakini franga yenye stahili, franga iko chini sana, franga iko chini sana.
Maamua kie zamani hapakuwa napokea. Zamani walimu walikuwa wanapokea.
Haikuwa sasa zamani hakuna mtu mwatuza ikala mkazi bila kupokea, juu familia itaishi je? Uniambie apokee $100 kumwezi, iko na batoto, iko na kula, eske atafika mwezi ile franga iko si yote itakuwa ishaisha madeni, mshahara iko kidogo, japokuwa balimu njo bako nafundisha na njo bako naleta ba leader ba kesho.
Okay, kwa kumalizia, ni neno gani la mwisho Kama conclusion yenyewe unaweza ambia population ya Fizi ambayo itakuchagua wewe mbunge wao.
Kama mie niliamua kupostuler na ambia tarafa yangu ya Fizi nitapostuler kuwa député provincial, na nilikuya angalia kule mbele bote tulitumana mbele ni bowaze na mtu anapashwa tumika sana mu jeunesse, paske ukitumika mu jeunesse sa utafikisha maâge fulani unajikuta maneur ishaanza kusumbua sana, unafanya nini? Unatulia sasa fasi moya na kusaidia nchi yako fasi moya. Na naomba support yenu nyinyi watu wote wa Fizi, jeunesse yote ya Fizi, wa mama, wa baba, kila mtu wa Fizi nichague ili tuangalie gisi ya kuendelesha zone yetu ya Fizi. Na furahi sana na nikizani mtanisikia na nikizani mtaniunga mkono, sababu Kongo ya kesho na Fizi ya kesho ni sisi wa jeunes ndio tunapashwa ijenga. Sisi wa jeunes kama tukikuwa baparesseux na nchi itafanya nini? Itaangamia. Ndio neno inaweza ambia batu yote ya Fizi.
Okay. Kabla tujamaliza, ili kumalizia, tungependa kwa watu wote ambao wanakutazama, maeneo yote, mtu akitaka kupata na kupataje?
Ukitaka kunipata mie utanipata ku Facebook ku jina ya Ingénieur Philnetre. Mie ni mtu nilisomea électricité, donc niko fundi umeme, na namba yangu WhatsApp ni 097 92 35 294. Kwa ile numéro unaweza ukanipata, unaweza ukaniambia kila kitu.
Unaweza kurudia tena namba ili watu waelewe vizuri.
097 92 35 294 njo namba unapashwa nitafutia eko. Na kuna groupe yenye nilicréer yenye munapashwa niandikia amo, kama kuna uwezekano mnaweza andika Union des jeunes pour le développement et le changement de la zone de Fizi. Union pour le développement et le changement de la zone de Fizi. Njo mnaweza nitafutia eko pale.